Kichwa cha somo leo kinasema dhambi ya tamaa. Dhambi ya tamaa. Hebu tufungue kwa maandiko, baadaye nitafafanua kwa nini somo kama hili, na wakati mwingine labda halitavutia au halituvutii sana, lakini hatuji hapa kutafuta vinavyotuvutia, tunakuja kutafuta hapa vinavyotusaidia. Dhambi ya tamaa ndio kichwa cha somo la leo. Hebu tufungue katika kitabu cha Yohana wa kwanza kule mwishoni mwa Biblia. Kuna vile vitabu vitatu vya Yohana wa kwanza, wa pili na tatu. Sasa kile kama ulikuwa kwenye Waebrania tulikomaliza, unaenda tu kulia kidogo, utapita kitabu cha Yakobo, utapita Petro wa kwanza na wa pili. Ingia katika Yohana. Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 15 anasema hivi. Yohana wa kwanza pili 15 mpaka 17 anasema hivi. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake zote, bali yeye afanyie mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Somo la leo limetokea kwenye hii mistari na mingine mingi, lakini hapa ndipo chimbuko la somo. Anasema hapa duniani kuna tamaa mbalimbali. Amesema tamaa ya mwili, tutaifafanua baadaye. Tamaa ya macho. Macho ni mwili nao, lakini anamaanisha, anatofautisha kidogo na vitu kuna tofauti fulani ataitoa. Alafu akasema na nini? Na kiburi cha uzima. Na kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima sio tamaa kama tamaa moja kwa moja, lakini kinachochea tamaa. Mtu anapokuwa mzima, anapokuwa kijana, anapokuwa na mwili umenawili, haumwi, hafanyi nini, ndipo tamaa inaweza kainuka asipoidhibiti. Kwa hiyo tunaona tamaa za aina tatu na tutazigusa moja baada ya nyingine baadaye kidogo. Kama utangulizi tu, tamaa ni dhambi inayotukumba wanadamu wote. Wewe ukipona tamaa ile itakupata ile. Mimi nikipona hii nitapatwa na ile. Yaani kutakuwa na aina fulani ya tamaa. Lakini wewe kiwango cha tamaa na uovu unaotokana na ile tamaa kwanza navyo haviingani. Lakini yote katika yote, tamaa mbaya. Wakati mwingine Biblia inatumia neno nini? Tamaa mbaya. Tamaa mbaya wakati mwingine ndiyo hasa Biblia, sio mara nyingi Biblia ndiyo inakuwa inaifanya nini? Inainyoshea kidole tamaa mbaya. Tamaa kwa ujumla sio nzuri. Lakini kwa mfano mtu anaweza akawa labda ana tamaa ya labda natamani nifike sehemu fulani, nifike Dar es Salaam, sio kufika. Inaweza ikawa mbaya, lakini sio tamaa moja kwa moja mbaya kama tamaa ya mwili, tamaa ya pombe, tamaa ya utajiri. Kwa hiyo tamaa, kuna tamaa mbaya vile vile. Lakini yote katika yote na, ni kama vile dhambi. Dhambi kwani dhambi zote zinaingia. Kuna dhambi mbaya zaidi. Dhambi zote sio sawa. Kwa hiyo yote katika yote tuchukulie habari za tamaa. Kwa hiyo tamaa ni kitu kinachomkumba mwanadamu. Yaani sio mwanadamu tu, na viumbe vingine. Lakini Biblia inatuambia imetupasa kuishinda. Ni kama vile ilivyo dhambi. Hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu asiyetenda dhambi. Yupo. Hata ukiokoka, unaokoka roho, unaokoka uzima wa milele, unapata ahadi ya uzima wa milele, ukifa saa yote jina lako limeandikwa mbinguni na kiti chako kipo, lakini unapokuwa bado katika huu mwili utaendelea kutenda dhambi. Biblia inasema Yesu Kristo, hebu wewe Petro alikuwa ameokoka, alikuwa hajaokoka? Alikuwa anatenda dhambi, alikuwa hatendi dhambi. Lakini utaambiwa, acha dhambi uokoke. Kweli huo uongo unaona kabisa. Mtu mlokole kabisa mbichi anakuambia acha dhambi uokoke. Petro alikuwa ameacha dhambi, alikuwa hatendi dhambi. Siku ya kufa tu kwa Yesu alimkana tena vibaya. Ule ni uongo ule. Anasema huyu mtu kabisa simjui kabisa. We mama, we vipi wewe? Mtoka hapa. Huyu mtu si haya hata kumuona.
Unaniambia wewe. Unasema sisi tulikuona kule bustanini bwana wewe. Saa ngapi? Sema. Haki lete uthibitisho. Ilikuwa dhambi ile kubwa tu. Kwa hiyo wanadamu wote ni watenda dhambi. Lakini turudi kwenye hii ya tamaa. By the way, leo ilikuwa iwe ni sehemu ya sita. Ili somo leo kufundisha tamaa mbalimbali, nilifundisha tamaa ya uongo, tamaa ya uchawi. Sio tamaa, dhambi. Dhambi ya uongo, dhambi ya uchawi, dhambi za bado kuna ya kiburi inaiandaa. Na vitu vingine vingine. Dhambi ya uchonganishi. Miongoni mwa vitu vinavyofanya hii dunia isiwe salama ni vinywa vya watu vinavyochonganisha watu na watu. Kweli kabisa. Kabisa. Wewe mwambie tujifunze kutumia vinywa vyetu kuchonganisha watu. Inawezekana haiwezekani? Inaweza usipate 100% lakini unaweza kukata 90% ukabakiza umeshindwa na 10 au 5 au 2. Ndiyo. Kweli kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendelezo wa dhambi mbalimbali. Wewe mwambie kanisa lisilohubiri dhambi sio kanisa.
Amina.
Hiyo nayo ni habari nyingine. Ukienda kwenye kanisa ukuta kuna vitu vingine vingine wakati mwingine wanaweza kufundisha labda jinsi ya kufanya biashara ukafanikiwa, nini na nini. Sawa, uko nako ni mafundisho haina ubaya moja kwa moja. Lakini msingi wa kanisa ni vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni wokovu. Hiyo haina uhusiano na dhambi na kutokutenda dhambi. Ya pili, mtu ukishamaliza waliookoka kisha kuwepo, unaanza sasa kupambana na dhambi zinazo wazonga zonga na kuwasonga songa na kuwazingira zingira na kuwazunguka zunguka na kuwafunga funga. Kwa hiyo tamaa ni dhambi. Baada ni kumbusha tu, narudi nyuma tu, naomba mnisamehe. Nataka msingi wa somo ueleweke kabla sienda kwenye undani wa somo. Hii ilikuwa ni mwendelezo wa ilikuwa iwe sehemu ya sita. Nilifundisha habari ya dhambi mtiririko mbali, dhambi tofauti tofauti. Na ninapokufundisha najifundisha na mimi. Usije ukatoka hapo ukafikiri kwamba yule bwana hivi yeye anajiona. Kwa hiyo anajiona amekamilika, anasema mambo ya dhambi. Hapana, sijakamilika. Paulo mwenyewe anasema mimi sijakamilika. Anasema ninayasahau niliyokushayaweza yaliyoko nyuma na kujaribu kuyachuchumalia ya mbele. Kama labda nimeshinda dhambi ya tamaa, ninapambana labda na dhambi ya hasira. Kama nimeshinda hasira, napambana na dhambi ya uchungu. Kuna unakuta mtu ni mchungu, anawafanya na waliomzunguka wote ni wanasikia uchungu. Hizo zote ni dhambi. Na niko pamoja na mimi. Kama nimeshinda hizo zote, kuna dhambi ya kiburi. Unakuta tu kiburi hakichomoki. Kwa hiyo kanisa lisipo tena sio dhambi kwa kuzizunguka zunguka na kuzikuna kuna juu, hapana, ni kuzichana chana na kupambana, yani ni kuzishambulia ana kwa ana.
Amina.
Yaani bila kubakiza maneno. Bila kusema unabidi kuna tamaa lakini jamani muangalie ulimwengu umeshakwisha jawa na tamaa. Ipi? Iseme. Toa na mifano yake. Ili kusudi kama kuna mtu ambaye imempata na wengi inakuwa imetupata ajue kwamba hapa kumbe ndipo nilikuwa nakosea.
Amina.
Makanisa mengi yamekimbia habari ya. Leo hii ukitokea ukafundisha amri za Mungu, amri za Mungu, hujui kwamba tuko kwenye agano la neema. Yesu anasema hata mbingu zigeuke, hata anasema mbingu zitapita na vitu na vivyo, lakini neno langu halitapita kama. Anasema sikuja kuitangua Torati. Torati ndiyo sheria ya Mungu. Yesu Kristo alichofanya kwenye sheria ya Mungu alifanya nini? Alikuja kuipanga upya. Iliyokuwa imelegea akaifanya nini? Akaishindilia. Iliyokuwa nusu nusu akaijazia. Iliyokuwa imekamilika akaikata. Ni kama alikuja kupalilia. Sisi mimi napenda ndizi. Na asili ya migomba, si ndio?
Ukiwa na mgomba kabla haujatoa mkungu unatakiwa uanze, kuna vitu unakuta majani mengine yamekauka unayakata ili kusudi yachipue mapya. Ili kusudi mgomba uweze kutoa mkungu mkubwa, vinginevyo utakuwa huna ndizi. Sawa. Yesu Kristo alikuja kama kupalilia, kukamilisha, lakini hakuja kung'oa ile migomba ambayo ndio sheria za Mungu hizo.
Amina.
Alikuja kuzipalilia na kuzitia nguvu zaidi na kuondosha misabato akaitoa, ilikuwa imeshaisha, akaikamilisha. Mikafara na dhabihu akaikamilisha, akaitoa. Hayo majani ya mgomba yaliyokauka akayakata.
Amina.
Mambo ya kunawa mikono na kutawaza. Lazima mtawaze kila baada ya masaa mangapi. Mavazi sijui vitu gani, hivyo vitu vyote akavikamilisha. Tulikuwa tunasoma kwenye kitabu cha Waebrania mpaka hivi karibu mpaka leo. Lakini zile za dhambi za rohoni, dhambi za mema na mabaya akazishindilia, akasema niliwaambia, mliambiwa zamani kwenye sheria kwamba usizini, lakini mimi nawaambia yeyote atakayemwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini. Na anasema hii ilikuwa haijachipua, ngoja nichipue zaidi. Niweze kui. Anasema mliambiwa usiue, lakini mimi nawaambia mtu atakayemwonea ndugu yake hasira bila sababu amekwisha, inampasa hukumu, na atakayemfyorea ndugu yake inampasa baraza. Na atakayemwambia ndugu yake raka inampasa jehanamu ya moto. Kwa hiyo zile sheria, ile shamba kalipalilia likazaa zaidi, lakini hakungoa hata kimoja. Ndiyo maana ya agano la Yesu Kristo. Nimetoka pembeni kwa sababu najua Kristo hapo pana washinda. Nimerudi huko tena. Lakini ngoja nirudi kwenye ile somo la leo. Habari ya tamaa, dhambi ya tamaa. Ukienda kwenye kanisa halihubiri dhambi au lina kuna dhambi au linazunguka zunguka dhambi na itamka mdomoni kwa mbali. Okay, kama huna nia ya kuwa karibu na Mungu wako baki humo. Lakini kama unamtafuta Mungu kweli ondoka. Tafuta pengine. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 11, dhambi ya tamaa. Niko naendelea kuijengea hoja. Wakorinto wa kwanza 5, usichoke. Wakorinto wa kwanza 5:11 Biblia inasema hivi. Lakini mambo yalivyo, na aliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani. Kutamani nini? Ndo tamaa. Au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi au mtu wa namna hii, msikubali hata kula naye. Wewe mwambie mtu mwenye tabia ya tamaa, mtu wa tamaa utamjuaje? Wewe nimalize hii afu nieleze mtu wa tamaa yukoje. Tamaa anamaanisha nini? Anasema kama ni ndugu, ni Mkristo mwenzio akiwa ana tabia ya kutamani tamani, huyo usionekane, msitoke naye hata mkaenda kula kitimoto sehemu. Watu watasema nawe ni mtamanifu kama yeye. Jitenge naye. Na hii ni miongoni mwa zile dhambi ziko kwenye kitabu cha sio Korinto, sorry. Mathayo 18 zinazotosha kumtenga mtu na kanisa. Akatengwa na kanisani. Anasema ondoka. Ni miongoni mwa hizo dhambi. Tamaa ni nini? Ni mtu ambaye kwanza tamaa inaanzia mdomoni. Maneno ya mtu namsikia muda wote ni mtu mwenye kutamani vitu. Simu ni yake. Sijui nguo. Si yuko tayari kukopa, yuko tayari kudhurumu ili kusudi aweze kupata vitu vingi. Ni mtu wa namna hiyo. Ni mtu mwenye mdomoni mwake kumejaa vitu alivyo navyo ili kama vile kukutia hasira na kukutia labda wivu.
Mm.
Hiyo ndiyo tabia ya tamaa. Ni mtu ambaye mwili wake umejawa na vitu vya thamani. Ana saa, sijui ana macheni, sijui ana majitu gani, kichwani kwake unakuta ana nywele hizi ni nyekundu, hizi ni blue. Ile yote ni tamaa ile. Sijui unajua huu msuko wa shilingi ngapi? 200,000. Hivi unaenda kusuka kitu chenye kuzidi hata 20,000, hujaingia kwenye tamaa. Mapato yako kwa siku ni shilingi ngapi?
Kweli. Amen.
Ni shilingi ngapi? Lakini hiyo ndio imejaa kwenye familia za watu. Hiyo yanavunja ndoa za watu.
Mm.
Maskini kale kababa kanapambana baadaye kanashindwa.
Mm. Amina.
Kanashindwa. Kujaribu kila mtindo unaotoka. Kila mtindo unaotoka wa mavazi, wa nywele, sijui wa sinema yuko yeye, sijui hivi kuna unakuta mtu anajua vijiwe vyote hivi. Tuko Dar es Salaam, hili ni jiji la watu karibu milioni 8. Utajua sehemu zote wanakopika chakula kweli? Unakuta sijui kuna kimoja, hey, ukifika kiko Tandika. Anakijua cha Tandika. Anakijua sijui cha Makurunge. Anakijua sijui cha Bunju.
Amina.
Mtu huyo huyo yeye peke yake.
Mm.
Hizo ni tamaa.
Sana. Amina.
Hizo ni tamaa.
Amen, amen.
Hizo ni tamaa. Kuna na tamaa pia ya mwili.
Mm.
Haridhiki. Yule akipita, yule akipita, ndiyo yanayovunja mahusiano na ndoa za watu.
Kweli. Amina.
Kisoma katika kitabu cha tusome katika kitabu cha Kutoka mlango wa 20. Kutoka 20 inasoma sambamba na Kumbukumbu 5, ndizo zile amri za Mungu. Zile amri za Mungu zile ambazo Yesu Kristo alikuja vile kama kuzipanga upya au tulipokuwa tunafunza Mathayo 5 tusema Yesu alikuja ilikuwa ni Mathayo 5 alikuja kuzihariri. Kuhariri ni kuandika upya. Palipolegea akapaimarisha. Palipozidi akapashusha ili kusudi zibalance. Ukisoma kwenye Kutoka 20 ile amri za Mungu ni kama ufupisho wa mambo ya msingi Mungu alikuwa anataka kwa watu wake. Hazijawahi kubadilika ndugu zangu kimsingi. Yani zilikamilishwa tu lakini ni zile zile. Utamaa imeingizwa kwenye vile vitu. Mle huwezi kusikia uchawi. Huwezi kusema wewe usifanye uchawi, uchawi ni mbaya, lakini uchawi haukupata nafasi kwenye zile 10. Kwa sababu ni chache, ni 10 tu, ni top 10 ya Mungu. Lakini kwenye top 10 ya Mungu tamaa imo. Nani anajua hiyo habari? Top 10 maana yake zile 10 bora, wale 10 bora. Ndio Kutoka 20:17 anasema hivi. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako na mume wa jirani yako, maana ni yale yale. Wala mtumwa wake. Hivi unajua mtu anaweza kawa na mfanyakazi baadaye watu wakamrubuni wakamchukua kwa kumtamani.
Mm.
Hujawahi kunyang'anya mfanyakazi kimchezo hivyo hivyo. Ndio mtumwa wake umemtamani. Wala mjakazi wake, mtu huyo ni mfanyakazi wake wa kike. Wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Hii ni amri kubwa sana hii. Mungu alipataje nafasi kuweka dhambi ya tamaa kwenye vitu 10 muhimu kwake kwa ajili ya mwanadamu wake? Maana ni dhambi kubwa hiyo. Hapa uone hata uchonganishi.
Kweli.
Lakini uchonganishi uko sehemu nyingi nyingine. Kwa hiyo ni miongoni mwa dhambi kubwa.
Mm. Amina.
Ndio sababu yuko miongoni mwa zile dhambi zinazotosha kumtupa mtu nje ya kanisa asiruhusiwe kuendelea kusali pale. Anakuja mtu leo minywele iko hivi, leo na tamaa nyingine, ule uvaaji wa nusu uchi na maungo maungo, ile ni tamaa. Tutaiona kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 3. Mstari wa 16 tutaiona ule uvaaji. Anayekuwa na mwenye tamani yule aliyevaa, sio yule anayelenga kumtamanisha. Ni yule aliyevaa ndo mwenye kutamani. Biblia inasema wazi kabisa. Kwa hiyo tumeona kwenye Yohana ile 5, Yohana wa kwanza 2:15 na 17 tumeona kwamba hii dunia imejawa na tamaa. Kwa sababu turudi pale jamani, na huwa sipendi kuhubiri nikaacha tashwishi sehemu. Huwa napenda nikamilishe. Of course nitakosea lakini sipendi kukosea makusudi. Anasema hivi, maana kila kilichomo, Yohana wa kwanza ile 5:10 2:15 na 17 17. Lakini Yohana 17, maana kilichomo duniani kuna nini maana yake? Anataka kutuambia vimo duniani ni nini? Anakuambia tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Tamaa ya macho ni ule uvaaji ule unaona. Na kiburi cha uzima ambacho ndio kinavichochea hivyo vitu. Duniani vimejaa maana yake.
Maana kila kilichomo duniani. Hajasema maana kila kilichomo duniani yaani upendo, furaha na amani. Maana kila kilichomo duniani tamaa ya macho, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Ndivyo vinavyotawala dunia. Je, vile vingine havipo vipo lakini sio vingi kama hivi.
Amina.
Ndio. Hivi kijana wa kiume na wa kike wakikutana, wanakutanishwa haraka haraka kwanza na upendo na kutamaniana. Kinaanza tamaa, si ndio? Ndio, mwanzoni pale. Ndio inatangulia, ndio inaonekana pia. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 20. Hakuna Wakorinto wa kwanza 20. Mlango wa 10. Mlango wa 10 samahani. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10. Mstari wa kwanza anasema hivi. Sikiliza hapa kuna hadithi ya masikitiko sana. Mambo yaliyowapata Waisraeli kwa sababu ya tamaa yao. Ikawatenga na Mungu kabisa. Miongoni walipotoka Misri wao walitoka salama kabisa, lakini kitu kabisa kilichowapa shida cha kwanza ni tamaa ya vitu vya Misri. Misri ni wapi? Ndio duniani. Ile tamaa iliwaletea shida kabisa kabisa na Mungu wao. Wewe leo hiyo Kristo wanapata shida na Mungu wao kwa sababu ya tamaa zao. Kweli. Mstari wa kwanza anasema hivi, kwa maana ndugu zangu sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zenu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu katika bahari. Anakuambia kwamba wale watu kama ni imani, kama ni ibada, kama ni Ukristo wao ulikuwepo, wote walivipata hivyo kama wewe ulivyovipata. Lakini anataka kutuonyesha kwamba pamoja na kwamba walifanya hivyo, walifanya nini, waliomba, lakini angalia kilicho watogombanisha na Mungu wao. Anasema hivi, wote wakala chakula kile cha roho. Hiyo ndo chakula cha roho ni mwili wa Yesu Kristo. Wote wakanywa kinywaji kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Anasema walipokuwa wametoka Misri wale wa Israeli. Ndio mfano. Baadaye anasema mfano wao uliletwa ili kusudi sisi walipokosea na sisi tusikosee hivyo. Ndicho Biblia inachosema. Wewe anasema kwamba kama ni kuyaishi maisha ya kiimani, maisha ya kidini waliyapitia vizuri kabisa kama ninyi na sisi, kama wote sisi. Lakini sikiliza anasema lakini. Shasema ukisikia neno lakini weka attention zaidi. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wamepata kila kitu, nguvu za Mungu zimeonekana, manabii wamekuja, wametembea na nini, wamefanya nini, lakini wakatamani. Mstari wa 6 ni usisitize tena. Basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu sisi kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya. Kristo mwenye kutamani anajitesa mwenyewe.
Amina.
Anajiumiza mwenyewe. Hawa Kristo, hawa Wayahudi waliokuwa wamepata nguvu zote wako na Musa, imagine. Hawana mtu mdogo mdogo, wana Musa. Wana Haruni.
Amina.
Wametanguliwa na akina Yusufu rafiki wa Mungu, ni uzao wa Ibrahimu, kipenzi cha Mungu. Lakini tamaa tu peke yake ikawafarakanisha na Mungu wao milele.
Mm.
Wakristo mnanisikia nyie mlioko hapa na sisi tulioko mbali? Tusikilizane haya maneno. Sio maneno ya kuchezea. Anasema haya ilikuwa ni mfano kwa ajili yetu sisi. Ndicho alichosema humu kwenye Wakorinto wa kwanza 10 hapa. Hebu angalie vipengele kadhaa vya tamaa zile alizotaja kule: tamaa ya mwili, tamaa ya macho, Na nitagusa kidogo na kiburi cha uzima sio sehemu ya tamaa, aliunganisha na vitu vingine. Lakini hizi tamaa mbili. Hoja ya kwanza nasema tamaa ya mali, tamaa ya vitu. Hii ni tamaa kubwa sana inasumbua wanadamu. Sana kabisa. Inasumbua wazee na vijana. Inasumbua wa Kristo na watu wa nje ya Kristo. Inasumbua wote. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango wa 6. Kama yuko maeneo hayo, kama ulikuwa kwenye Yohana unarudi kushoto kidogo, utaipata Timotheo. Timotheo wa kwanza mlango ule wa 6, Biblia inasema mstari wa 6. Walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Hivi kuridhika na kutamani si kinyume cha mwingine? Mtu aliyeridhika ni mtu aliyetamani. Mtu anayetamani ni mtu aliyeridhika. Kwa hiyo anatuletea hoja inayoleta kutamani ni kukosa kuridhika. Anasema hivi, utaua ucha Mungu, ule maisha ya ukaribu, kujali, kupendezwa na mambo ya Mungu na kujaribu kufuata sheria ya Mungu. Anasema pamoja na tabia ya kuridhika kuna tufaa sana. Anasema hivi, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Anasema kwa nini kitu ambacho ulikikuta duniani na utakiacha kikupe shida kwa kukitamani, ujaribu kukishikilia, nataka kile nataka kile, wakati ukiondoka unakiacha. Nini anachotaka kutukumbusha? Nani amekusikia haya?
Amina.
Ngoja nikwambie, unaweza ukatoka hapo ukasema huyu jamaa labda. Ukweli ni kwamba mahitaji yangu na ya kwako Mungu anayajua. Vile vitu sio kwamba ni vibaya sana, ni vizuri, ni vibaya pale tunapoviweka katika tamaa mbaya. Na bila kuvitamani ukavifanyia kazi vizuri kwa mambo ya Mungu utavipata tena visikuletee hukumu ya Mungu.
Amina.
Hivyo hivyo unavyohangaika navyo. Labda unampenda yule, labda unamtaka yule, unaweza ukapata ukafanya utaratibu wa kimungu ukawa naye. Labda nataka kile. Kwa anasema walakini, mstari wa anasema kwa maana hatukuja na kitu duniani wala hatuweza kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Anasema tuwe na tabia ya kujaribu kutafuta vile vitu vya msingi ambavyo bila hivyo maisha yetu hayaendi.
Amina.
Anasema tunahitaji kuwa na chakula na mavazi na malazi. Wewe mwambie mtu anaye mwenye kutamani nyumba saba, sio kusema kwamba atakuwa anazilala zote hizo nyumba saba. Anaweza kalala kwenye nyumba moja, tena sio yote, chumba kimoja katika ile nyumba. Unaweza kuona hama chumba kila siku. Itakusaidia nini? Kwa hiyo ni tamaa. Anasema kwanza hakikisha kile unachokitaka umekipata, kile cha msingi. Anasema hivi, lakini anasema ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Anatukumbusha kuridhika na vile vitu vya msingi. Kwa kweli ikitokea mtu akiwa hana nguo za kujisitiri, kujifunika, kwa kweli akiumia itaelewa. Mungu anasema wewe mtamuelewa kwa sababu ataendaje? Ataendaje kutafuta maisha? Lakini Mungu hawezi, Mungu sio dhalimu akakunyima hivyo. Lakini na wewe usiwe dhalimu ukataka vitu ambavyo na kuvitaka sio shida. Kufanyia kazi ni sawa. Mungu akubariki ni sawa. Ayubu alikuwa na nini? Alikuwa na kondoo mpaka 7,000 mpaka wanakufa. Kondoo 7,000 ni wengi na ng'ombe karibu 5,000, si ngapi, nisumbui namba ilikuwa kubwa kubwa. Ngamia 500 nakumbuka hizo. Jozi mbili mbili. Vilikuwa vingi vimezidi lakini havikuwa vimtenga na Mungu. Tamaa nyingi zina tabia ya kututenga na Mungu. Huyu mtu ambaye anaenda kulazimisha, mtu ana mshahara wa 250,000, anataka asuke msuko wa 50,000, huo msuko wa 50,000 unamleta karibu na Mungu? No. Hapana kabisa. Hivi ngoja nikwambie hapa kuna akina mama mniambie. Wale watu ambao unakuta amesuka vitu vya gharama kubwa sana, unakuta amependeza kuliko ambao hawajavisuka vile vya gharama kubwa sana.
Hapendezi.
Hamna, hapendezi kabisa.
Wewe ukitaka kujua mwanamke aliyependeza muulize mwanaume. Ukitaka kujua mwanamke aliyependeza muulize mwanamke aliyependeza, mwanaume aliyependeza muulize mwanamke. Sisi wanaume tutakwambia yule aliyesuka hivi anakuwa kama ameharibika. Aya, yule aliyeweka vitu vyekundu na vya kijani sisi vinatoa nini ni bleach au ni nini? Ni nini? Anakuwa vinampendezesha sana, alafu vya gharama vile. Aya, yule ambaye anaenda anavaa kiatu kama amekanyaga matofali matatu na anatembea kama vile ananesa nesa. Unataka uniambia ndio anakuwa amependeza sana? Aya, yule ambaye anaenda anavaa kiatu, unasikia akikanyaga unaweza kusikia hatua zake hapa mpaka akamaliza kilomita nzima bado kon kon mpaka ukasikia yani utafikia nagonga nyundo mbali kabisa. Kile kiatu unaweza kukuta amekinunua 50,000. Ni ushenzi tu. Wakati mwingine lazima tuwe wa kweli.
Amina.
Lakini anasema lakini hao watakao au wapenda watamanio kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru. Kudhuru ni kukuumiza, kutesa. Tujifunze, kuna kitu inaitwa modest. Modesty ni mtu kuwa mtu wa kiwango cha wastani. Mtu wa kawaida. Kweli kabisa. Zenye kudhuru, tamaa mbaya amesema. Tamaa nyingi. Anasema ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Matokeo ya tamaa. Sehemu ya kwanza anasema ni kudhuru, lakini anaendelea mbele anasema ni nini? Ni kumtosa mtu katika upotevu na uharibifu. Ndiyo. Mstari wa 10. Maana shina, sikiliza vizuri. Maana shina moja la mabaya ya kila namna. Shina ni nini? Ni chimbuko la kitu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Hiyo ndio chanzo cha tamaa ya kwanza kabisa. Leo hii kuna watu wanapenda fedha sana. Kabisa. Sana kabisa. Yaani kiasi kwamba hana kitu kingine ambacho anaweza kukaribiana na ile pesa. Na unaweza ukakutana naye usimjue mpaka ukutane naye kwenye matukio ambapo fedha imehusika ndio utamjua. Akipita huko, wapendwa, Mungu awabariki sana. Asante sana jamani. Tuombe nini? Lakini tamaa inachemka kama maji ya ugali.
Amina.
Maana shina moja na mabaya kila namna ni kupenda fedha ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Wewe mwambie hii mistari tuliyosoma yote ningeweza kuendelea mbele. Inagota katika maumivu na mateso na madhara na kudhuru na maumivu mengi na kuchoma na kudumbukia. Kudumbukia nini? Kwenda sehemu ambapo utarudi. Biblia inasema. Tuko tunaangalia habari ya tamaa ya mali na vitu. Kwa hiyo tamaa ya pesa ndicho chanzo cha kila aina ya dhambi. Hivi unadhani watu wanapochongana chonganishana, kichunguza ndani yake, ukitafuta ukienda hatua mbili mbele tatu, unaweza kukuta kuna tamaa imehusika mle. Anataka huyu ashuke yeye apachukue nafasi. Lakini sio kirahisi kiasi hicho. Timotheo wa kwanza tulikuwa wa sita, tulikuwa mstari wa sita, mlango wa sita, tuende Timotheo wa kwanza 3:3 anasema hivi. Timotheo wa kwanza 3:3. Anaongelea kwa habari za viongozi wa dini. Hawa viongozi wa madini yao, anaanzisha dini kabisa kwa ajili ya kupata fedha basi na umaarufu na vitu vingine. Yaani haanzishi kwa sababu watu waokoke, hapana, anaanzisha kama mradi wake wa maisha. Lakini akifika pale, hey, roho wa Bwana yuko hapa. Pesa iko hapa rafiki yangu. Badala yake wako wengi kabisa. Anasema hivi. Basi imempasa askofu, kuanzia mstari wa pili.
Askofu ndio kiongozi wa dini, ni msimamizi wa kanisa nini. Sio askofu kwa maana ni mhubiri, ni mchungaji au mtumishi wa dini wa Injili. Imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mme wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana wala asiwe mtu mwenye kupenda fedha. Hawa viongozi hivi askofu wa hapo nani hapo Ubungo hapo ukipanda mlima unakuja Kimara hapo. Yule askofu sio mpenda fedha. Kwenye Ubungo yumo, kwenye uongo yumo, kwenye kila kitu unaniambia anajiita askofu sio wa nini sijui wa ufufuo sina vitu gani. Ni mpenda fedha kuliko Mungu wake kabisa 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 mbali kabisa.
Amina.
Kabisa. Kauli zake zinamshtaki. Vyeo anavyogombania vyote vinamshtaki. Na mambo mengine. Petro wa kwanza 5 anasema hivi. Kuna mtu ambaye amechoka kabisa kabisa. Hata ukichoka ni haki kuchoka, lakini sio kila unapochoka unaacha, unaendelea mpaka umalize. Petro wa kwanza 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema hivi. Na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee, mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo. Huyo ni Petro, anasema mimi ni shahidi. Petro anateswa, Yesu anateswa na niliteswa naye na niliona, nilishiriki na nilifungwa kwa ajili yake. Yote alinikuta. Anasema mimi ni shahidi. Lakini sio somo la leo. Anasema na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Mwambie nilivyoteswa na Kristo tutashirikiana naye. Tokaa naye kwenye viti tuhukumu. Lakini mstari wa pili anasema lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu bali kwa moyo. Anasema ninyi watu wa madini dini yenu chungeni, hubirini hiyo injili sio kwa lengo la fedha. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo tamaa istajwe kwa kila mtu, istajwe kwa kila Mkristo, lakini zaidi sana istajwe kwa hao wakuu wa dini. La kusikitisha ndio wanaoongoza. Ni imegeuka kinyume. Wananchi wa kawaida wana tamaa zao, lakini wale viongozi wao wana tamaa kupindukia. Niwahi kuwapa mfano, kuna mama moja mume wake alikuwa amefungwa muda mrefu. Tuko kwenye kanisa fulani la kirokole huko. Yule mama tukaenda kwake kuangalia, tukakuta wameweka mabati mlimani, wanaishi kwenye mabati, kibanda cha bati. Na ni mifereji ya maji inapita wanakolala. Mvua ikinyesha maji yanapita ndani ya nyumba yao. Yule mama siku moja akawa amepata 10,000, si aliokota, si alipata wapi. Akaja mchungaji eti anakusanya sadaka ya ibada, si ya upendo, si unampenda nani zaidi ya huyu. Akaenda akachomoa kale ka 10,000. Baadaye nilimwendea yule mchungaji. Tulikuwa tunajifanya ni marafiki. Nikasema ulifanya kitu gani? Tulilala tunabishana kwenye simu. Jamani katika vitu hivyo niondosha pale hicho kilikuwemo. Nikajiuliza, una kitambi, watu wanakuchangia, huna nyumba yako lakini unahubiri watu wasio na nyumba. Hey, tunaenda kujenga nyumba, huwa tunatema mate mpaka yanaenda tunayasindikiza kwenye gorofa, lakini hujawahi kufanya. Hizo ni ndoto za alinacha hizo. Watu wanakuchangia laki, nadhani kwa nafika 300,000 au 500,000. Unaishi kwenye nyumba zenye vyumba vizuri na nini kwa michango ya watu. Una familia mpaka watoto wameshaanza kusoma chuo kikuu, hujajenga kwako. Hela unakula kila inaitwa leo. Alafu unachukua shilingi 10,000 ya mtu wa namna hiyo.
Amina.
Jamani. Ile neno sitakaa nilisahau. Kabisa. Anasema mnapochunga hilo kanisa msiwe na tamaa ya aibu, ya pesa ya aibu, kama ya mapato ya aibu.
Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu, tukimbie kidogo tu waseme wale wa Israeli kidogo, muda umeshaenda, sina muda huu. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu, kwa ajili ya muda sina muda. Kwenye Hesabu mlango wa 11, watu muda wote watu waliokuwa na Musa pale jangwani kwa ile miaka 40. Kitu kilichowavuruga ni tamaa ya matango, tamaa ya nani, ya vitunguu saumu, vitu vya ajabu ajabu vya Misri. Lazima tutafute mtu mwingine. Musa ametuongoza kutoka Misri, tutafute mtu wa kutupeleka tena Misri. Mungu akasema, Musa kaa pembeni niwamalize. Musa akasema waache, waache, waache. Nafasi sehemu fulani mpaka mwanadamu anaanza kumshikia Mungu mkono ili kusudi Mungu asimmalize. Asimmalize wao watu. Na vitu vingine. Kitabu cha Zaburi mlango wa 78, Daudi anarejelea kwa ni Zaburi ndefu sana. Ukitafuta Zaburi ndefu, Zaburi ya 78, Zaburi ya 118, Zaburi ya 119 na Zaburi chache. Akaeleza kwa undani wale watu kwa muda wa miaka 40 walivyomuudhi Mungu kwa tamaa zao na kutokuamini kwao, vitu ambavyo vinawasumbua Kristo leo. Zaburi ya 78 mstari wa 18 na mistari mingine yote. Kwenye Isaya 5 yote karibu. Isaya 5 ni miongoni mwa mistari mirefu. Anasema watu wenye anataka ana tamaa ya mashamba, shamba lishikane na shamba, kwake tu peke yake. Wewe tufanye vitu kwa mipaka. Hoja pia nasema jinsi ya kushinda tamaa. Ni somo refu bado hili la leo. Ndio umeenda lakini sijui. Kwa kweli ni habari ndefu. Ukisoma kwenye Zaburi, ngoja nipite haraka haraka. Jinsi ya kushinda tamaa, Kristo ambaye amesoma soma Biblia hahitaji kufundishwa, ni inaeleweka kidogo. Kitu cha kwanza ni kutokuiruhusu kufanyika kwenye moyo wako. Unajua vitu vingi tunaviruhusu kufanyika, si ndio? Hivi tamaa inajileta yenyewe au unaipalilia? Unaileta mwenyewe. Vile ambavyo uliikaribisha, acha kuikaribisha, itaondoka. Jinsi ya kushinda tamaa. Ni jinsi ya kushinda tamaa ni sana ni jinsi ya kushinda dhambi nyingine zote. Hivi mtu nawe mkuta labda ana uchawi huko kwenye familia yake. Wana kafara, wanatoa si vitu gani, si wana mali za majini, si wana vitu gani, nini. Unafikiri vilijileta au alivivuta yeye, si ndio? Acha kuvivuta vitarudi.
Amina.
Sehemu nyingine anasema kwenye Zaburi ya 118, no, Zaburi ya 119. Mstari wa 11 anasema, Bwana neno lako nimeweka ndani ya moyo wangu ili kusudi nisikutende dhambi. Jaza maneno ya Mungu. Wewe mwambie huyu mtu ambaye anaishi katika kusuka manywele ya gharama ya 100,000 si 50,000 na manini na nini, asipofanya hivyo badala yake akakusanyika katika kanisa la neno la Mungu, haraka sana ile tamaa itakufa. Jinsi ya kushinda tamaa ya pombe, jinsi ya kushinda tamaa ya mali ni kuto kukaribiana naye. Sehemu nyingine anasema katika Zaburi ya kwanza pale anasema heri mtu asiyeenenda katika kusanyiko la wasio haki. Hii ni kutokukaa kwenye eneo lao. Wewe kwambie ukikaa na wambea utakuwa mbea. Ukitembea na watamanifu utakuwa mtamanifu. Mimi nasema tembea na mwenye hekima utakuwa na hekima, tembea na mpumbavu utakuwa mpumbavu zaidi. Pale unapoweka muda wako ndipo ukikaa na watu wenye tamaa. Mimi nikishasikia mtu mwenye tamaa urafiki unapungua. Ukutana naye mimi nina hiki, nina hiki. Yaani hata kabla ya salama nakwambia hivi tunapokutana nimetoka nilikuwa nafanya hivi na hivi. Tumesha salimiana kwanza. Wewe unaanza kuniambia tamaa zako. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Usipokaa katikati ya baraza la watamanifu, huyu mtamanifu. Kusanyika na wacha Mungu wa Mungu. Kusanyika katika kanisa linalokemea tamaa. Huo ndio ushindi. Naweza hii mistari naweza nika. Alafu pia usitamani yasiyolingana na wewe. Daudi anasema Zaburi ya 131 mstari wa pili anasema Anasema sijishughulishi na mambo makuu, mambo yanayopita nafsi yangu. Chanzo cha tamaa cha kwanza ni kujaribu kulenga malengo ambayo hayamo katika uwezo wako. Nataka ndani ya mwaka mmoja niwe naendesha gari langu. Na unakuwa unamwangalia mwingine. Tamaa hiyo. Hoja ya hiyo ni mpita haraka haraka. Hoja hiyo ndio namna ya kushinda tamaa. Lakini njia nyingine kubwa ya kushinda tamaa kabisa ni kuufisha mwili. Hivi tamaa inaweza kujua bila macho kuhusika. Bila masikio kuhusika. Ziba masikio na macho.
Amina.
Ndio hiyo hiyo uliokuwa unakaa nao wale unaenenda nao na nini na nini, lakini njia nyingine ni kama hiyo, lakini Biblia inasema ni kufisha viungo vyetu vya tamaa vya vilivyomo kwenye nafsi zetu, kwa vifisha kwa neno la Mungu, kwa vikatakata kwa neno la Mungu.
Amina.
Neno la Mungu likija linaua vitu vya namna hiyo kiukweli. Ndio kazi yake, ni upanga. Hivi upanga hauui. Neno la Mungu ni upanga unaokata kulia, unaokata mbele na nyuma. Sehemu nyingine neno la Mungu ni nyundo inayovunja vitu vilivyokataa, vigumu. Hoja ya tatu nasema tamaa. Tuko tunaangalia tamaa ya mali, tamaa ya vitu, tamaa ya mwili, macho. Tuende katika kitabu cha Efeso. Tutaenda haraka haraka kidogo. Tamaa ya mwili leo hii ukiwa mtu mwenye macho yenye kutamani utatamani kila kitu. Tamaa ya mali ni vitu vingine vilivyoko nje ambavyo unaweza kumiliki. Tamaa ya mwili ni vile vitu ambavyo mwili ni pombe, ni ulaji, ni chips za kununuliwa bure na watu, ukajua na wewe unacholipa. Ni lifti. Efeso 2 anasema hivi. Efeso 2. Sikiliza vizuri. Tunakaribia kumaliza. Sina mstari mingi sana, muda wenyewe haupo. Efeso 2:1 anasema hivi. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia. Tamaa za miili yetu. Ukifuata kawaida ya dunia hii, ukasikiliza miziki yao, ukasikiliza ukawa kwenye vipindi vyao, TV vyao, ukasikiliza maneno yao, ukasikiliza umbea wao, ukafanya nini? Bila kujaza mambo ya Mungu ndani yako, lazima utaangukia kwenye tamaa. Automatically. Haya maneno sio mepesi. Na nakwambia ukweli. Isaya anasema mlango wa 3. Isaya 3. Mstari wa 16 anasema hivi. Sikiliza. Isaya ngapi? 3:16. Anasema hivi. Bwana anasema tena maana yake ni mara ya pili, mara ya tatu zaidi. Kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa. Ushawahi kuona watu barabarani wanatembea na shingo ziko juu juu kama nyoka wa nani wale swila wale. Anajaribu kuangalia wanaomwangalia. Hivi gauni langu wameshaliona. Na kuenenda na shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani. Anawasema leo hapo hawapo. Hii ni miaka kama 2700 iliyopita ili neno linaandikwa. Nyakati za Isaya. Halijawahi kubadilika, ukweli uko pale pale, sana sana unaongezeka. Sina maana kwamba mabinti mlioko hapa mmeonyesha tamaa, mmefanya tamaa. Hapana, lakini mko katika kuwindwa nayo. Mabinti na vijana, na sio vijana na wazee, na sio wazee na akina baba wote. Kimsingi. Wewe mara nyingi Mungu anaweza kaandika kwa ajili ya kundi lililo kwenye hatari, lakini makundi yote yanakuwa yanafuata vile vile. Vile vile.
Ukisoma katika, unajua kitu kilicholeta gharika ya wakati wa Nuhu ni tamaa. Sikiliza vizuri. Tamaa ya mwili, tamaa ya mahusiano yasiyo sahihi. Hem tusome kutoka katika Mwanzo 6. Anasema hivi. Mwanzo 6. Mstari wa kwanza anasema hivi. Sikiliza, ndipo gharika lilipotokea lile. Anasema hivi, ikawa wanadamu walipozidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao. Unaona hapa kuna usalama unaanza. Wana wa Mungu waliwaona hawa mabinti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote wale waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa na yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Sasa ukiendelea mbele kidogo unaona kama ndio kilichoanza kuleta mtafaruku kati ya mwanadamu na Mungu. Sawa, dhambi ilikuwa imeshaingia wakati wa Eva. Na wakati wa Eva ile dhambi ya kwanza ilikuwa ni tamaa ukichunguza. Of course alianzisha ni shetani, alileta uongo lakini akadanganya macho yenye tamaa. Kwa sababu anasema alipoona lile tunda linapendeza na lafaa na linafaa kwa chakula. Ah, ndivyo sivyo? Jamani, wewe mwambie kila mtu yuko, nilisemaje kuna watu wachache wana tamaa kuliko wengine. Sema wote tamaa inatuangalia wote, si ndio? Lakini tujaribu kujifunza kila mtu kwenye nafasi yake namna ya kushindana na tamaa, hasa ile inayomsumbua peke yake. Wote kabisa. Ni somo la kufaa. Na ngoja nikwambie, ukiwa na tamaa kiasi hiki, kilo moja ya tamaa, ngoja nichukulie kama kilo ndio kipimo cha tamaa. Mfano, mwanao utakayemzaa atakuwa na kilo 3 mpaka 5 na zaidi. Yaani kuna tabia ya kuzidisha. Zaidi ya kujumlisha na kuzidisha, sio kutoa. Daudi alioa wake 10 na ngapi sijui. Maana yake akaoa 1000. Sasa ngoja tuone mjanja nani. Tamaa ya hivi ilikuwa sio tamaa hiyo ya hao watu hao. Tamaa. Tamaa ya umaarufu. Kuwa maarufu. Hiyo nayo ni shida hiyo. Hao wasanii wengi wanakufa au wanaingia kwenye vyama vya kishenzi shenzi hivyo vya siri kwa sababu ya tamaa ya umaarufu. Ili nijulikane. Hey, nataka kila gazeti linalotoka mimi niwe kwenye ukurasa wa kwanza. Kila kanisa gazeti la udaku. Ikitokea hajaandikwa anaweza akarara na kunywa pombe kujaribu kutuliza maumivu. Shenzi sio kwa na kipimo. Saa ya 14 ni tamaa ya umaarufu. Kabla ya Isaya 10, tusome Isaya 14. Na Mathayo 23 kwa mmemaliza. Mwisho kabisa tutakuwa mmemaliza, mimi mwenyewe sipendi kuendelea. Kama ni somo tumeelewa. Lakini tusome Isaya 14 pale. Isaya 14 ni habari za shetani alivyo ingia tamaa ya kutaka kuchukua kiti cha Mungu, maarufu wa Mungu. Isaya 14 mstari wa 12 anasema, Isaya 14 tuanzie 13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda paka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Hiyo sio tamaa. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Na mimi nitaendesha gari kama yeye. Na mimi nitakuwa na hiki kama huyo. Ndicho kilichompotosha shetani haraka sana. Kabisa. Wewe na cheo alicho nacho kilikuwa kikubwa sana. Alikuwa kiongozi, alikuwa the great prince, alikuwa kiongozi mkubwa, alikuwa anatosha. Akatamani nafasi ya Mungu. Akatamani nafasi ya Mungu. Leo hii kuna wanawake wanatamani nafasi za mume wao, anataka achukue ile nafasi yeye ndo awe kichwa pale. Na kichwa ni mateso. Kichwa ni mateso. Viungo vyote vikipumzika vikawa vimelegea, kichwa kinabaki kinaendelea kuhangaika, kinafikiri, kinafanya kazi. So kiko pale kwa kazi ya kubwa zaidi. Mathayo 23, tamaa ya umaarufu, tamaa ya cheo.
Tamaa za vyeo ni shida. Biblia inasema katika huu ni mstari wa mwisho kabisa. Mathayo 23 anasema hivi. Toka tumemaliza Mathayo 23 mstari wa 5 mpaka wa 7 anasema. Mathayo 23:5 mpaka 7. Anasema tena matendo yao huyatenda, alikuwa anaongea wakuu wa dini. Hao wote unaosikia wanaongea angani huko, hata sasa nawasikia. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Kutazamwa na watu ni nini? Ni tamaa ya umaarufu. Tamaa ya umuhimu. Mimi ndio watu wote wanione mimi. Na hivi watu wanaotembea uchi uchi ni nini? Si kutaka kuangaliwa. Kabisa. Huwezi kuniambia kwamba kuna makusudi zaidi ya hayo. Ianzie kuangaliwa alafu kuna kitu kingine kitafuata. Kuombwa namba. Anasema hivi, tena matendo yao huyatenda ili kutazama na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao na kuongeza matamvua yao. Yaani ni kuvaa majitu yenye mvuto ya watu, unamuona yule. Hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa na watu masokoni na kuitwa na watu rabi. Yaani ni watu wanatafuta attention. Maarufu. Julikana. Huu mtaa mimi ndo mzuri kuliko wote. Mimi ndo kijana maarufu mtanashati. Hamna, jidanganye. Wewe Mungu akitaka ujulikane utajulikana. By the way, Biblia inasema anasema mkinitumikia baba yangu atafanya nini? Atawaheshimu. Mungu anaweza kukuheshimu akakukatisha vitu vya nyuma, atakukatisha vitu vya mbele. Huwezi kuheshimiwa na Mungu akakuficha. Atakuleta mbele. Toka tumesha hapa, Mungu awabariki sana Baba, asante kwa ajili ya neno hili. Jina lako litukuzwe mfalme, tunaomba baraka zako ziambatane nasi. Ambatane na watu wako wote Mungu. Wakupendao Bwana nawe ulio mwema kwa wabariki. Sema asante Kristo, katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen.